Hii ni sauti ya Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza, tukiwa tunakuletea yale yaliyojiri kwenye meza yetu au kwenye ofisi zetu za Nitetee Foundation. Huyu ni mtoto. Kutokana na maadili hatutamwonyesha sura yake na wala hatutotaja jina lake kamili, lakini tutampa jina la Filo. Filo amezaliwa mkoani Kagera. Ni mtoto ambaye amepata malezi ya mama peke yake, na hii ni baada ya baba yake kufariki wakiwa bado ni watoto wadogo. Baada ya kuhitimu masomo ya darasa la saba, alitamani kuendelea na masomo, lakini kutokana na changamoto hakuweza kuendelea kutokana na changamoto ya maisha.
Mimi nilizaliwa Kagera, ndo nilikozaliwa na wazazi wangu wako huko Kagera. Baba ameshatangulia mbele za haki.
Okay. Pole sana.
Kwa hiyo asante, nina mama tu. Mimi nilisoma nikawa nimeachilia darasa la saba, sikupata nafasi ya kuendelea mbele. Kwa hiyo nilinanili ndo nikawa sasa maisha yakawa magumu.
Shauku ya kuiona kesho yake yenye nuru ilirejea baada ya kupigiwa simu kutoka Mwanza kuwa amepatiwa kazi. Japo kazi ilikuwa ni ya ndani, lakini kwake yeye alijua ni mwanzo mzuri. Alikuja Mwanza. Nini kilitokea baada ya mtoto Filo kufika Mwanza?
Omba kwamba aweze kunitafutia kazi angalau za ndani. Ndo akawa amewasiliana na mume wake. Mume wake yuko huku Mwanza Mabatini, anafanya kazi hizi za ujenzi. Basi ndo akawa amewasiliana na mume wake ambayo ni shemu wangu mimi. Ndo alikuwa huku shemu Mabatini, akawa amenanili amenitafutia sasa nafasi ya kufanya kazi. Ndo nikawa nimewasiliana pia na mama kwamba ninaenda kufanya nini kazi. Kuja huku hiyo kazi kweli nikaipata, tukaelewana. Wale wakina shemu wakawa wameenda na yule mbaba, akabaki mimi pamoja na bosi. Akawa ananiulizia ulizia uliishia la ngapi nini, nikawa nimemwambia kwamba niliishia la saba. Akanichukua kwenda nyumbani, akanionyesha kazi nini. Alikuwa anakaa yeye pamoja na kijana wake hivi mkubwa, ana miaka kama 17, pamoja na katoto kengine kana miaka 3 kadogo.
Ndo watoto wake hao.
E, kwa hiyo wawili na yule bosi ndo watatu, na mimi nilivyokuja nikawa wanne. Basi nikawa ninafanya kazi za ndani humo, nikiamka asubuhi nasafisha ndani na kunguta yale makochi namaliza, napika nani uji wa mtoto chai, nikishamaliza napika bokoboko yake ile saa 4 sasa ile nampa bokoboko yake, alafu hapo ndo anaoga sasa. Akishamaliza anapumzika kidogo. Bosi huwa anaenda mapema saa 1 moja, ila anakuwa ameshaenda. Basi kwa hiyo ndo huwaga anatuachia nani hela ya matumizi kwamba nunua chakula, mboga nini. Sasa alivyokuwa anaacha, hapo ndo changamoto ilianza. Alivyokuwa anaacha ile hela, anaacha kama 5,000, elfu ngapi kwamba mnunue chakula au mboga. Ile hela alikuwa hapendi kumwachia, yani kama mimi hapa mdada wa kazi alikuwa hataki. Alikuwa anaachia, anamwachia yule mtoto wake kwa sababu ugonjwa wa corona ndo ulikuwa umeingia. Kwa hiyo watoto hawaendi shuleni. Kwa hiyo yule alivyokuwa anabaki sasa nyumbani, mimi na yule Legani, wanamuita Legani mtoto wake huyo. Basi kwa hiyo hela ndo alikuwa anamwachia kwamba aende afanyeje anunue. Lakini yule alipokuwa anaichukua hiyo hela Legani anaitumia yani kivyake. Sijui anaenda huko anakula, hata mimi nilikuwa sijui. Yule mtoto mdogo tulikuwa tunapika nani uji, nilikuwa napika uji mwingi pamoja na bokoboko yake. Kwa hiyo akishalala ile saa 6, akiamka tena nampa uji, baadaye nampa tena boko. Kwa hiyo yeye alikuwa anakunywa uji, mimi nilikuwa sili, nilikuwa nashinda njaa. Sasa baadaye ya kutokea hayo mambo nikawa nimejaribu sasa kumwambia bosi wake, yani mama yake, kwamba hivi na hivi na hivi, mi ukimwachia hela afanyije? Hanipi, yani au anunue chakula, yeye ndo anaitumia sasa. Nilivyomwambia akawa hajanielewa kwamba labda namuongopea au namsingizia. Ila ndo nikawa nimemwambia ukweli kwamba ndivyo, yani ndivyo ilivyo, lakini akawa amenikatalia. Akasema unamdanganya, yani wewe ndo labda unachukua hiyo hela au ananunua, labda wewe ndo hutaki labda kupika. Nikawa nimemwambia hamna.
Yaani wewe ukiacha hela anafanyaje, anaitumia. Tulivyokuwa tunaishi yani ndo matokeo yalikuwa yanazidi kuwa makubwa yani. Basi tukawa tunakaa, akiacha hela anaichukua, akifanyeje, mimi bosi namwambia anakataa. Kwa hiyo nikawa nimevumilia sasa ile hali. Kuvumilia vumilia, kuna siku sasa tulikuja kukorofishana na mimi na yule kijana yani. Tukaja kukorofishana, kugombana.
Alikutaka kimapenzi au ilikuwaje?
Hiyo siku, kuna siku nakumbuka alishawahi kuniambia, ila nikawa nimemkatalia na nikamwambia kwamba ukiendelea nitakusema kwa bosi yani. Ndo akawa amesema kwamba naomba unisamehe, sitorudia kufanyeje kukuambia. Ila hiyo siku alinilazimisha, na bosi siku ile hakuwepo, alikuwa kazini.
Mlikuwa mko ndani wote na alitaka kukushika kwa nguvu au ilikuwaje?
Ndio tulikuwa humo ndani usiku humo kabisa, kwa sababu bosi huwa anakuja usiku usiku saa 3 saa 4 kutoka saluni. Hata siku nyingine alikuwa anachelewa saa 6. Kwa hiyo siku alichelewa kabisa, alikuja kama saa 6 hivi, alitukuta tumeshalala. Tulikuwa kitanda kimoja, huyu analala ameangalia huku na yani tumegeuzana geuzana, yani huyu analala ameangalia huku, mimi huku juu, yeye chini. Basi baada ya kukaa pale akawa ameniambia, nikawa nimemkatalia. Tulitaka hata kugombana yani. Aliendelea kunisumbua. Wakati mwingine mimi nilikuwa natoka pale kitandani naenda kulala huko sebuleni, kwa sababu bosi na mwenyewe alikuwa hataki tulale pale makochi, kwenye makochi. Sasa hapo ndo ikawa imenanili sasa, yani vurugu nyingi nini.
Lakini matumaini na furaha yake inapotea baada ya kuanza kufanya kazi ambayo imekuwa ni mateso makubwa kwake. Anakutana na kipigo kutoka kwa bosi na mtoto. Mtoto huyu amekuwa mvumilivu sana, kwani bado pamoja na kipigo hicho aliendelea kuipenda kazi yake.
Tulikuwa tunaendea kihivyo kishida shida, ila sasa kuna siku moja ndo ilikuja yani matatizo mengi sasa, ikatokea kubwa tatizo kubwa. Ile siku kulikuwa kuna katoto kadogo hivi kama miaka 3. Kale katoto kalikuwa kanadai kwamba kanalilia na ni rangi. Sasa yule mtoto wake mkubwa yule bosi Regan akawa kale katoto kakawa kamemwambia kwamba kaka, ninataka rangi. Na yule Regan akawa amesema mwambie huyo mfanyakazi huyo akupe. Ilikuwa niiti wala jina mfanyakazi. Sasa yule nanili kale katoto wanakaita Jordan, kaka kamekuja. Hapo ndo kalikuwa kana heshima, kalikuwa kananiita dada. Dada, ninataka rangi. Sasa mimi nikawa nimeulizia rangi ziko wapi, kwa sababu nilikuwa sijui mahali zilipo. Yule nanili Regan yule akawa amesema nenda muangalizie kule chumbani juu ya kabati. Sasa baada ya kumtolea nikawa nimemwambia kwamba au nitoe ndogo kwa sababu zilikuwa nyingi, nitoe kidogo nimpe, alafu nyingine nitunze. Nikimpa zote atafanyeje? Atazivunja vunja alafu achezee sasa au apoteze, kwa sababu kulikuwa kuna watoto wengine walikuwa wanakuja kunani kumtembea wanacheza pamoja. Ila yule Regan hakutaka kunisikiliza, akawa amemwambia kwamba mpe, kwani wewe ndio ulimnunulia au mnajua labda hizi rangi zilitoka wapi au yani shilingi ngapi labda kununua hizo nanili rangi. Nilivyosikia hayo maneno nikawa nimemtolea sasa kale kabox nikampa. Na yule mtoto akafurahi, hata alivyokuwa analia hakulia tena. Akawa anachezea. Mimi nikaendelea na shughuli zangu kupika, kufanyeje. Sasa ile usiku sasa nani huyo Regan anamwambia kwamba naomba hizo rangi nifanyeje nizitunze, anamwambia huyo mtoto mdogo. Yule mtoto mdogo akawa amesema kwamba sijui rangi zimeenda wapi, sijui na nini. Sasa yule Regan akaanza kunipiga sasa. Ananipiga humu mabegani, ananipiga. Alikuwa ananipigia mwiko. Yaani nikajaribu kumuuliza, wewe ndio umeniambia kwamba nimpe. Tunamaliza hivi, bosi anaingia. Anatoka kazini. Ilikuwa kama muda za saa 3 hivi, saa 4 usiku.
Usiku.
Anaingia sasa. Hehe, nini kinachoendelea? Pale pale kuangalia chini akaona rangi zimevunjwa vunjwa. Hapo hapo wala hakuuliza nini na nini. Alifika kwangu akawa amenipiga sasa. Anachukua ule nani waya ule, wabilika ule. Ndo alikuwa anatumia kunipigia humo mabegani. Ananipiga, ananipiga, nikamwomba msamaha, nikamwambia kwanza usinipige, naomba unisikilize nikwambie shida yangu. Anaendelea kunipiga, ananipiga, ananipiga mimi lakini mtoto wake hampigi. Alafu akawa amekumbuka mambo ya nyuma kwamba huwa anamsingizia kijana wake kwamba ndo ananania anaiba hela sio anaichukua. Ndo akawa sasa na yule mama ameshikwa aje anania hasira, akawa amenipiga, amenipiga, alafu akaniambia kwamba kesho sikutaki, naomba uondoke. Ila hapo Nikawa nimeshtuka kwamba niondoke sawa, lakini mimi nilikuwa nina nia ya kuendelea na kazi kwa sababu nilikuwa nimeshavumilia nini. Basi nikawa nimemwambia kwamba kwa kuwa umeniamua kuna nini kunifukuza, basi mimi nitafanyaje? Nitaondoka. Ila sasa nikawa nimemwambia kwamba mimi nitaamka tu mapema najiandaa, kwa hiyo naomba mshahara wangu kama mshahara. Ameniambia kwamba huo mshahara sio hela huwaga situnzi wapi ndani, kwa hiyo huwaga naziacha huko ofisini ninapofanyia kazi. Tuje twende pamoja huko saluni sasa nikupe hiyo hela. Hiyo siku nikaamuka nikajiandaa nini na nini. Hapo sasa nilikuwa sina hata nguvu. Yaani ukiangalia huu mguu nani mkono huu ulikuwa umevimba nini na nini humu. Nilikuwa hata sijielewi. Sasa tukawa tumechukuliwa na yule mama sasa akaita bodaboda akatuchukua hadi saluni kwake. Kufika pale saluni nikawa nimesubiria. Ila yule mama sasa akawa amedai kwamba siwezi kunanili, yani kukuruhusu hivyo hivyo kaenda. Labda tu ngoja nimpigie yule bodaboda aliyekuletaga pamoja na shemu wako. Waje wafanyeje wakuchukue. Sasa akawa amenanilia amempigia yule shemu wangu sasa yule shemu akadai kwamba yuko Kahama. Kama kule sijui Shunu sijui wapi huko ndio yuko. Basi labda akawa amempata yule bodaboda sasa aliyenitafutiaga kazi kwa huyo mama. Akamuita wala hakumwambia nini na nini, labda alimwambia kwamba mimi na huyu nanili aminili ndo mimi sasa tumenanili, yani hatuwezani, kwa hiyo mimi nimeamua tu kumfukuza aende. Kabla sijaenda ndo tukawa tumenanili, yani ilitokea kama vurugu vurugu nini na nini. Anamwambia kwa nini hujamtimizia nanili hela yake, kama umemwambia kwamba kazi alikuwa afanye sijui nini, kwa hiyo siwezi kumtimizia. Na wakati ile siku nilikuwa nafanya kazi, yani sio siku moja, siku zote nilizokuwa nakaa pale, unajua kutoka huko hadi Kagera 21,000 nauli. Kwa hiyo 15,000 nikaangalia hiyo 6,000 naitoa wapi kuongezea pale 15,000 zikawa 21,000. Nikaangalia nikaona nikamwambia yule bodaboda unaweza ukanisaidia? Na yule bodaboda alikuwa anadai kwamba hana hata mafuta nini na nini. Akasema hamna, siwezi kupata, labda tu hapa cha kusaidia, ngoja tu nimpigie shemu wako tuangalie inakuwaje. Kumpigia yule shemu, na shemu anadai kwamba hiyo hela ameitumia kutoka huku Mwanza Mabatini kuelekea Kahama. Labda akawa amesema kwa kuwa amekuja yani huku Mwanza amemaliza mwezi mmoja, ni bora tumchukue, kama unaweza kumpatia kazi mara fulani afanyeje aende huko. Yule nanili mbaba yule bodaboda huyu akawa amenichukua akaniambia kwamba nitawasiliana kwenye simu, kuna mama hivi anakaa huko Buswelu, nije nikutafutie hiyo kazi, huwa nafanya kazi ya ndani.
Mtafutaji hachoki, na hata akichoka basi atakuwa ameshapata ambacho alikuwa akikitafuta. Pamoja na udogo wake hakukata tamaa, aliendelea kutafuta kazi. Nini kilitokea?
Alinichukua akanipeleka Buswelu, tukafika kwa yule mama. Kwa yule mama akawa ametupokea vizuri, lakini akawa pale pale akawa amesema kwamba nilikuwa na mdada, huyo mama alikuwa na mdada, huyo mdada kwao ni Iringa, ndo alikokuwa amenanilia ametolewa kufanya kazi huku Buswelu. Yule mdada aliomba ruhusa kwamba anaenda kuwatembea wazazi wake, na alidai kwamba atarudi. Kwa hiyo ndo akawa amenania ameenda sasa yule mdada kwenda, ndo bodaboda alikuwa ameshawasiliana na huyo mama, lakini yule mama akawa amemwambia kwamba kuna mdada hivi nilikuwa nakaa naye, kwa sababu sasa hivi ameenda kuwatembea wazazi wake, ila sijui kama atafanyaje atarudi. Kwa hiyo ni bora hata huyo akimleta awe amekaa, kama huyo akirudi ataenda, asiporudi nitakaa naye au anafanyia kazi. Basi, lakini yule mbaba akawa amemuulizia utakuwa unamlipa shilingi ngapi? Yule mama sasa akawa amesema kwamba mimi nitaelewana na huyu anayefanya kazi. Ndio akawa amenichukua na nini, tukakaa sasa. Kukaa nikawa nimekaa kama wiki moja. Sasa hiyo wiki moja kwa yule mama Buswelu sasa, yule msichana sasa akawa amerudi. Kurudi akawa amebisha hodi, nikawa nimeenda kumfungulia. Nikajua labda ni mgeni. Tukaenda ndani nini na nini, yule sasa bosi wangu sasa niliyekuwa namtegemea ndo akawa ametuita pale. Akasema kwamba huyu ndo nilikuwa ninakaa naye huyu mdada. Kwa hiyo sasa hivi ndo amerudi. Ila kipindi yuko huko Iringa alikuwa anawasiliana naye kumuuliza kama anarudi au arudi. Lakini yule alivyokuwa anajaribu kupiga simu anasema simu nani namba yake haipatikani.
Kwa hiyo hapo ndo alikuwa haelewi kama anakuja yule mdada au hawaji. Kwa hiyo alikuwa ameshachukulia kwamba arudi. Lakini pale akawa ameniambia kwamba sasa hivi labda ninachokwambia unaweza ukaenda, mimi huyu mdada amesharudi na siwezi kumfukuza kwa sababu ndo we kabla hujaja huyu ndo nilikuwa nakaa naye. Sasa pale kumbuka hiyo 15,000 kwa yule mama aliyokuwa amenilipa ndo nilikuwa nimenunua begi, na hiyo begi ndo hilo hapo.
Sanduku ile.
Sanduku hiyo hapo ninunua 14,500 walinipunguzia. Kawa nimenanili nimeitunza hiyo 500, kawa nimenunua vocha na kuweka kwenye simu. Nina simu nilitoka nayo nyumbani. Basi nikawa nimempigia nanili huyo bodaboda yeye niletaga. Nikamwambia yani huku vimeshindikana kwa yule mama uliyenipelekeaga, yani kwa yule mama kufanyia kazi. Inagundulika kwamba yule mdada amerudi sasa kufanya kazi, na sasa hivi yule mama anadai kwamba niende leo nisilale, yani niende niondoke.
Uondoke.
Yule bodaboda sasa anasema kwamba yuko Mwanza Nyegezi na hawezi kuja sasa kunichukua na hana mafuta mara nini. Nikaona sasa ni shida. Sasa hapo nikaangalia nifanyeje.
Kibarua cha pili kilipoota nyasi, hakuwa na pa kwenda, kwani hakuwa na hela yoyote ya kumrudisha kwao. Lakini pia wale waliomleta walimtelekeza. Hivyo aliendelea kurandaranda mtaani. Mwisho aliona arudi kwenye nyumba aliyokuwa akiishi, ambapo kulikuwa na jirani wa yule tajiri yake ambaye alikuwa akimnyanyasa, na alirudi pale. Nini kiliendelea?
Kipindi naishi kwa huyo mama, huyo bosi wangu, kuna sehemu tulikuwa tunaendaga kutafuta maziwa kila jioni. Kulikuwa kuna mama nilikuwa nimeshasikiaga anasema kwamba anataka nini kufanya kazi. Kwa hiyo ndo nikawa nimefikia kwamba nifike pale nijaribu kumuulizia kama hajampata anichukue mimi sasa. Basi lakini kufika kwa yule mama bahati mbaya nikawa nimemkuta ameshampata mfanyakazi. Lakini yule mama alisema kwamba usikate tamaa, huo umetulia hapa, naweza kufanyeje kukutafutia kazi. Kwa sababu mimi nimeshampata mdada mwingine, kwa hiyo na hela ya kuwalipa watu wawili na kazi yenyewe sio yani kubwa, labda ni ndogo, kwa hiyo haitowezekana. Labda we ninachokwambia tulia hapa, mimi naweza kukutafutia kazi. Lakini kumbuka hapo nimeshampigia shemu pia na nani bodaboda, nimeshawaeleza shida zangu kwamba sina nini, sina kazi, niko nahangaika yani. Lakini yule yani hiyo siku hiyo nilikuwa na nanili yule nani shemu wangu akawa amenitumia sasa nauli ya kwenda Kahama kufanya nanili, yani alikuwa amenitafutia kazi za kibanda kibanda, kuuza vitunguu, nyanya, PPO nini, yani vibanda vibanda. Alikuwa amenitumia hiyo 11,000. Nauli ya kutoka huku Mwanza kufika nanili Kahama nauli ni 10,000. Kwa hiyo chukua hiyo 1,000 itakayobaki uweke kama salio, yani tutakuwa tunawasiliana. Kumbuka niko kwa yule mama ambaye ananihifadhi sasa. Sifanyi kazi, labda ninakaa kwake ili awe ananitafutia kazi. Sasa kwa bahati nzuri ndio Shema akawa amenitumia hiyo nauli.
Mtoto akiwa kwenye nyumba ambayo alikuwa amehifadhiwa tu na ilikuwa sio ajira, anapokea simu nyingine ya matumaini na yenye kumbembeleza, kwani alijua hii inaweza kuwa njema na yenye baraka zaidi ya kule Kahama ambapo alikuwa aende. Nini kilitokea kwenye simu hii ya matumaini?
Hiyo siku nikawa nimeshtukia kuna namba sasa inaingia kwenye simu yangu. Hiyo namba baada ya kuipokea nikawa nimesikilizia. Nikamsalimia, alikuwa ni mama. Ila hiyo sauti sio kwamba ni mama Regan wala nani, hamna. Yaani nilivyokuwa ninaisikia ile sauti. Akawa amesema kwamba nasikia eti unatafuta kazi. Nikawa nimemwambia ndio, kazi ninaitafuta. Akawa ameniambia kwamba kuna bodaboda fulani hivi wanamuita Amos. Huyo bodaboda anadai kwamba ulishawahi kumwambia kwamba unatafuta kazi. Kwa hiyo ndo ukanifanyia mpango ili nikupate wewe, ndo amenipa hata namba. Basi sasa pale yani baada ya kumwambia kwamba nimeshapata kazi mara pengine, akawa amenilia sasa, yani kama yeye ndo mwenye shida sasa. Kwamba anataka kazi, anataka mdada wa kumuua anamsaidia kipindi yuko huko Dar. Na nilivyoona tu ni karibu, nikawa nimeamua ngoja tu kwanza niende nifanyeje nipaone. Kufika pale ndani, kufika pale yani tulikuwa tunaenda na mawasiliano yani. Akanipokea mimi nikaenda. Kufika mle ndani kulikuwa kuna wamama wawili. Kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa amejificha nyuma yangu, mwingine mbele. Sasa ninafika mle ndani ninamwona mama ambaye simjui anatokezea nyuma yangu.
Kumbuka nina mama huyu aliyekuja kunipokea ndo nilikuwa nawasiliana naye kwamba anadai kwamba anataka mdada. Fika pale ninamuona sasa mama yule niliyekuwa namfanyaga kazi kanatokezea mbele yangu. Yani hapo presha ikawa imedunda sasa. Vipi mbona namuona huyu? Kufika pale yule mama kama amejitambulisha kwamba nani yule sasa alikuwa anataka mdada, kama ameniambia kwamba hapa hakuna cha kazi wala nini. Labda hapa ni kwamba umeiba milioni 1. Nikawa nimeshangaa milioni 1 mimi kuiba? Akawa ameniambia hivyo, umeiba milioni 1. Baadaye hapo moyo sasa ukaanza kudunda. Milioni 1 mimi nimeiba? Akaniambia wala hakuna cha nini. Wamenishikilia eti nisina nini nisikimbie. Lakini kabla ya hapo walininyang'anya simu kwa nguvu sasa. Walikuwa wananipiga tu kwa kunipiga, yani makofi ma nini. Walikuwa wananipiga wanachanganya changanya wananipiga jamani pale nilikuwa napiga hata hiyo hakuna mtu wa kunisaidia pale. Walikuwa yani kwa ndani kabisa walikuwa wamefunga hata mlango. Yule mama sasa anayedai kwamba nimeiba hiyo milioni 1 akawa ametafuta pale pale nanili bajaji. Kufika pale kituo cha polisi yule mama akadai kwamba hiyo hela nimeiba kweli milioni 1. Nikawa nimefungwa sasa kwenye kifungoni sasa wakanifunga. Na yule mama wakawa wamemwambia kwamba nenda kesho ndo utakuja na yule mshahidi sasa naye dai kwamba labda yani walimuuliza kwanza yule mama, una ushahidi kwamba labda kuna mshahidi mwingine hapo labda anayeweza kusema kwamba labda aliiba kweli? Na yule mama akawa amedai kwamba shahidi yupo, labda naweza kufanyaje kumleta kesho. Basi nikaendelea sasa kukaa mle, lakini yule mdada yule alidai alikuja sasa kutoa ushahidi.
Alileta mtu kuja kutoa ushahidi.
Lakini yule aliyemleta sasa kutoa ushahidi anadai kwamba mimi sikuiba hiyo milioni 1. Anadai kwamba niliiba 650,000, kwamba nilikuwa nimeifinyanga humu kiganjani. Na hapo maaskari ndo wakamuuliza kwamba wewe 650,000 unaweza ukanani ukafinyanga humu kiganjani kabisa? Na yule mama anadai kwamba hiyo hela niliiba kwenye kibubu cha chuma yani. Na wale maskari wakawa wamesema kwamba kwenye kibubu cha chuma yani huwa unadumbukiza hela, kwa hiyo huwezi ukajua kuna kiasi gani cha hela. Lakini yule mama akawa amedai kwamba hiyo 650,000 yote alikuwa anaijua kwamba imo. Baada ya kutoa ule ushahidi ndo yule yani wale maaskari ndo walinanili wachanganya changanya, lakini hapo sasa yule mama akadai kwamba kuna mtoto wangu mwingine wa kiume anaweza kaja akafanyeje akatoa tena ushahidi. Akawa amekuja sasa kutoa ushahidi. Ule ushahidi anautoa anasema hiyo niliiba eti 650,000, lakini hiyo 650,000 kawaida alisema kama yule msichana kwamba nilikuwa nimeibebea kiganjani, yani nimeishikilia.
Na yeye akasema ulikuwa umeshika mkononi.
Eti nilikuwa nimeishikilia mkononi. Kesho yake yule mama akawa amekuja sasa na yule askari, kuna askari hivi mpelelezi, na mimi hapa tukawa tumechukuliwa mguu wake, yani mguu wake huyu mama, mguu wake huyu nanili askari, na mimi pia tukawa tumechukuliwa sasa kwenda kwa yule mama sasa, tukawa tumefunguliwa, wakawa wameingia. Mimi sikuingia, nilibaki huku nje. Kacheki kwenye vyumba vyote na kwenye nguo hawakuona hiyo hela. Tukarudi kituoni. Lakini kumbuka mama anadai milioni 1, kwa hiyo hapo kuna mchanganyiko hapo. Lakini nikawa nimechukuliwa kwa yule askari, nikachapwa sasa, nikaanza kuchapwa. Eti nisema ukweli kama nimeiba. Nikachapwa, nikachapwa, nikachapwa. Mwisho nikasema sijaiba, nikaanza kulia kabisa kwa nguvu, akanipiga, akanipiga. Mpaka nikasema sijaiba. Lakini wale maaskari wakawa wamedai kwamba hii kesi iende mbele, yani tuisogeze. Wakawa wameniuliza tena mara ya pili, uko tayari? Nikasema niko tayari. Wakawa wamemwambia yule mama sasa. Hiyo siku ya nne wakawa wamemwambia hii kesi yako tunaisogeza mbele sasa iende mahakamani. Lakini yule mama akawa amesema kwamba mi kesi hii nataka iishie hapa hapa, sitaki isogezwe mbele.
Lakini hatutoishia hapa. Tutakwenda kwa vyombo husika kama ustawi wa jamii na wazazi na wadau mbalimbali, tuangalie wanayapokeaje haya yanayotokea kwenye nyumba ambazo zinapokea mabinti wadogo kwanza, au nyumba ambazo zimekuwa zikiwanyanyasa na kuwanyanyapaa watoto ambao wametoka kwenye mazingira magumu. Binti amefanya kazi, bado mshahara hakupewa wote, na bado alikuwa analipwa hela kidogo ambayo haiwezi kumsaidia chochote. Bado alikuwa anaendelea kunyanyasika kwa sababu amezaliwa kwenye mazingira magumu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine yanayofika mezani kwetu.